Yatupasa suali kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina maulana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Naam, ndugu zangu, karibuni katika chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwa wale ambao wanahitaji makhudam wa suwar katika sura za Qur'ani tukufu, basi leo insha Allah nitakupa njia ya kwenda kumtafuta na kuwapata makhudam wa surat Qul huwallahu ahad. Hii njia ninakupa pamoja na dua yake ambayo ndio msafara wa kukupeleka wewe moja kwa moja mpaka njia ya kukupeleka moja kwa moja mpaka kuwapata makhudama wa sura hii. Ndugu yangu, makhudam wa sura hii wapo wengi sana. Miongoni wa mwao yupo Abdurrahman, Abdus Samad na Abdul Wahid. Hawa ni miongoni mwa makhudama wa hii sura tukufu Qul huwallahu ahad. Kwanza nikusomee kidogo, kisha niweze kukuletea namna ya kuweza kuwatafuta na kuwapata hawa makhudama wa hii sura. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naam, sasa twende moja kwa moja katika somo letu, jinsi na namna ya kuwapata makhudam wa sura hii Qul huwallahu ahad. Ndugu yangu, hii ni sura ya ajabu sana. Kumbuka sura hii ndio iliyobeba mujammal na kumwelezea vizuri kabisa Muumba ni nani, Allah ni nani. Hana mshirika Allah, hakuzaa Allah, hakuzaliwa Allah, hakuna kitu chochote anachoweza kufanya nacho Allah. Sasa utawapata makhudam wa sura hii, lakini jitahidi sana ndugu yangu, kama unajiona huko vizuri, tafadhali usiwatumie, unaweza ukapata madhara makubwa, utapata madhara makubwa sana. Allah Allah, mche Allah ndugu yangu. Allah Allah, angalia namna ya kuweza kutumia hawa viumbe ndugu yangu. Khudam wa sura hii Qul huwallah ni sura ambayo ina usiri mkubwa sana. Ruwiya alhadith ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, Mtume mwenyewe anasema ndani ya sura hii kuna neno, baadhi ya maneno ukiyatamka, subhanallah, ndani ya hii sura ni hatari sana. Na ndio maana wallahi, mtu ambaye anapinga vibaya kutumia haya mambo, huyo mtu hana ilmu na hajui. Hii ndio namna ya kuitumia Qur'an. Mtu ambaye anapinga haya mambo na tiba hii ya kutumia kitabu, ala imradi tu katika kuchunga mipaka ya Allah tabaraka wa taala na kumwogopa Allah, hicho ndio kitu kikubwa. Ukiwa ndugu yangu umeshikamana na hii ilmu, ilmu ruhani, ilmu tibbi bi asrari alqur'ani au bi asrari alqur'aniya, wallah thumma wallah, satara ajaib. Sisi tunasema kila kitu asili yake ni halali, ima namna gani ukitumie Qur'ani. Mashallah, tumepewa tuitumie katika mambo maisha yetu yote, kila kitu ndani ya Qur'ani. Kinyume chake ukifanya ndivyo sivyo, basi ndio unakuwa una mwenye kukengeuka, kwa sababu hata akhmar, asili ya pombe, yale matirio yote yalikuwa ni halali, lakini watu wakayafanya kuwa haramu katika kubadilisha katika uhalisia, namna ya kutoka katika uhalisia wa halali, mwisho wa siku inakuwa haramu. Sasa wewe ambaye unakuwa na shaka katika hivi vitu, tuachie sisi ambao tunastafidi na alhamdulillah tunaona mafanikio katika hizi ilmu. Maana watu wengi washaanza kufanya visivyo, lakini mimi nasema ashabul Quran yataladhadhuna biladhati lquran, wapenzi wa Qurani tukufu, basi wanaridhika na wanapata radha mbalimbali kwa radha za Qurani. Naam, tayyib. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala ya samad ya samad ya samad, as-samad huwa ism min asma'illah wa qad ukhidha wa shuqqiqa min surati al-Ikhlas. Hii neno as-samad, samad, ya samad, Mtume anasema yoyote mwenye kusema ya samad ya samad ya samad, basi fi kulli yaumin 40 marra, atakayesema na atakayetamka neno hili kila siku mara 40, basi mtu huyo huwa na amani na kitu njaa katika maisha yake ni never. Hivyo ni sura ambayo ina mambo makubwa na mengi tu. Sasa katika akhawasi ya hii sura tu ya Qul huwallahu ahad, katika namna ya kuita na kutafuta mahudam katika hii sura tukufu, kwamba yoyote yule, Allahu akbar, subhanallah, atakayekuwa ni mwenye kuisoma hii sura mara 1000, ukatenga muda wako, kama ni usiku wa manane, yani ukaamka usiku, Allahu akbar, ukawa umefuata nyanja zile zile za namna uweje katika dua. Wakati huo unaudi udi dua, udi wote mzuri, yani nyudi zako zile ziko nyingi, umeziwasha na umezitawanyisha katika chumba hicho ambacho unachofanyia hii kitu, lakini na mshumaa mweupe kabisa. Hizi nyudi ukawa umezipaka mafuta yale mafuta ya ajabu, ukawa unasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad qul huwallahu ahad lillahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu, ila alfa marra, mara 1000. Na kila ukifika 100, kila ukifika 100 unasoma hii dua. Sasa dua yake ya kuita hawa makhudamu, unasema Allahumma inni as'aluka ya wahidu ya ahadu ya fard ya samad ya man lam yattakhidh sahibatan wala walada ya man lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad as'aluka bihaqqi asma'ika al-'izam wa anbiya'ika al-kiram an taskhara li khuddama hadhihi surati al-'azima abduka abdurrahman wa abduka abdus samad wa abduka abdul wahid yakununa auna au yakununa li auna ala qadai hawajati au hawaiji wahiya kadha wa kadha alajal alajal alwaha alwaha asaa saa barakallahu fikum wa alaykum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kisha unakuwa ni mwenye kuendelea. Ndugu yangu, nataka kidogo nikutafsirie haya maneno uweze kujua maana yake ni nini. Haya maneno ya hii sura au haya maneno ya hii dua ya hii sura ya kuita hawa viumbe. Ukishafikisha kila 100 unasema Allahumma inni as'aluka ya wahidu, maana yake ewe Allah, hakika mimi ninakuomba ewe mpweke, ya ahad, uliye pekee, ya fardi, uliyepwekeka, ya samad, ya fardi, ewe uliyepwekeka, ya samad, ewe unayekusudiwa, mwenye kukusudiwa, ya man lam yattakhidh sahibatan wala walada, ewe ambaye hukujifanyia mpenzi wala mtoto, ya man lam yalid wala yulad, ewe ambaye hukuzaa wala hukuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hukuwa na yoyote anayefanana, yani hukuwa na yoyote anayeweza kufanana na wewe, yani wewe ambaye hakuna anayeweza kufanana naye hata mmoja. As'aluka bihaqi asma'ika al'idham, ninakuomba kwa haki ya majina yako matukufu, wa anbiyaika alkiram, na manabii wako wakarimu watukufu, antaskhara li, unizalilishie mimi, unipe mimi, khudama hadhihi surati alazima, wafanyakazi makhudama wa sura hii tukufu, unizalilishie mimi makhudama wa hii sura tukufu, ambao ndio kina nani? Abduka Abdurrahman, ambaye ni mja wako Abdurrahman, ndio makhudama wa hii sura sasa, eh? Wa abduka Abdussamad, na Mja wako Abdul Samad, wa abduka Abdul Wahid, na mja wako Abdul Wahid. Yakununa li auna, wawe kwangu mimi wasaidizi, ala qadai hawaiji, juu ya kunitekelezea mimi haja zangu. Wahia kadha wa kadha, unataja sasa na hizo hizo haja zangu ni haja fulani na fulani, haja kadha na kadha, alajal alajal, alwaha alwaha, mpaka mwisho unamaliza. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Namba zangu za simu mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat ni hizo hapo, ni 06 au 07 65 32 33 07. Unaweza kunifollow katika WhatsApp, ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Jureej Ruhaniyyaat, Facebook Jureej Tiba ni ajabu wa hakadha. Nikutakieni kila la kheri na amani ya Allah izidi kuwa kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.